Naitwa Doreen Ndossi, ni mhadhiri kutoka katika ndaki ya tiba ya wanyama na sayansi za afya, lakini pia ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu katika kurugenzi ya mafunzo ya shahada za juu, utafiti, uhaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu. Leo tuna mafunzo ambayo yanahusu zaidi kuwafundisha wataalamu wa maabara ama technologist wa hapa chuoni SUA ambao kwa kiasi kikubwa wanafanya kazi kwa ukaribu sana na watafiti wetu kwenye masuala mazima ya utafiti na ubunifu. Kwa hivyo mafunzo ya leo ni kuhusu hasa swala zima la intellectual property, namna gani hizi miliki za zinazotokana na akili ya watafiti ikiwa ni pamoja na wao, namna gani waweze kuzitunza ama kuzihifadhi, lakini pia zinatengenezwaje mpaka kufikia ubunifu na namna ya kuzilinda. Mafunzo haya yamefadhiliwa na mradi wa HEET, mradi ambao unafanya shughuli nyingi sana kwa hapa chuoni na taasisi nyingine za elimu ya juu, lakini ni katika kitengo kile ambacho kinahusika zaidi na private sector linkage ama mahusiano na taasisi nyingine zisizo za serikali. Kwa hivyo sisi tunakusudia kuwafundisha wataalamu wetu hao wa maabara namna gani waweze kushirikiana na watafiti kwenye kuleta bunifu, lakini pia kuzifanyia kazi mpaka zitakapofika mwishoni kuleta teknolojia ambayo inaweza ikatumika na hao tunaowakusudia kama watumiaji ama walaji wa teknolojia zetu ambao ndio hao private sector. Kwa hivyo hawa wataalamu wetu wa maabara ni wasaidizi wa karibu sana wa watafiti ambao mara nyingi watafiti wamekuwa wakihudhuria mafunzo kama haya. Kwa hivyo leo tukaona sasa ni muhimu kwa sababu tunatembea nao pamoja, basi elimu hii na wao pia waipate ili kwa pamoja tuweze kujua tukisema intellectual property ama hizi miliki ni nini hasa na zinamfanya yeye akishajua manake afanyeje kazi zake, akijua kwamba ana lengo la kutengeneza ubunifu ambao utahitaji kuhifadhiwa kwa wakati mmoja ama mwingine, lakini pia tunaweza tukauza ule ubunifu. Kwa hiyo yeye ana nafasi gani ama ana mchango gani kwenye kuendeleza ubunifu ama teknolojia zinazozalishwa hapa SUA. Kwa hiyo tuna washiriki wengi. Kusudio lilikuwa kuwa na wataalamu wa maabara wote, lakini kwa sababu pia chuo kimefunguliwa, madarasa yameanza leo, kwa hiyo kuna wengine wako madarasani, lakini ndani pale tuna takriban watumishi wa kwenye hizi maabara zetu ama technologist wapatao 70. Kwa hivyo hawa ni wengi sana, ambapo tunatarajia baada ya mafunzo haya tutakuwa na force kubwa ya watu ambao wanauelewa wa kiasi. Hatuwezi kusema wanauelewa mkubwa sana kwa sababu haya ni mafunzo ya awali na tunatarajia kuwa na mafunzo kama haya ya mara kwa mara. Lakini hata kwa hii wiki moja tu, yale mafunzo watakayopewa kujua intellectual property ni nini hasa na utafanyaje ukiwa kule maabara, ikiwa mwisho wa siku unatengeneza bunifu, utailindaje, ama ukienda kwenye maonyesho mbalimbali useme nini, usiseme nini, ili usiharibu ile teknolojia kama haijahifadhiwa bado ama haijalindwa bado. Kwa hiyo haya yote watajifunza kwenye hizi siku chache za mafunzo, na tunaamini itakuwa chachu kwa chuo chetu na washiriki wengine watakaoshiriki hizo zitakazofuata, ili tuweze kutengeneza jamii yenye uelewa mpana kwenye masuala mazima ya teknolojia na ubunifu.
Naitwa Kafuku Gerard, ni mkurugenzi wa innovation au ubunifu pale COSTECH, na nashukuru sana kwamba SUA wamekubali kuwashirikisha kwenye mafunzo haya ya miliki bunifu au IP, ambayo ni mafunzo yanayotaka kuweza kupatia uelewa watu wa maabara na karakana kuweza kutumia matokeo ya utafiti kuwa bidhaa na hatimaye kuweza kubiasharashisha hizo bidhaa zao, wakielewa kwamba hawa wafanyakazi wa maabara na karakana ni moja ya sehemu kubwa katika utafiti, wanawasaidia watafiti wakuu au ma researchers wanasema wao, lakini pia ni kwamba na wao pia ni sehemu ya mchakato wa kupata matokeo ya utafiti. Kwa hiyo ni vyema wakafahamu kwamba haya matokeo ya utafiti yanaweza kumilikishwa kama miliki bunifu Kupata hakimiliki na kuweza kunufaika na hizo miliki bunifu kama watu binafsi au kama chuo. Kwa hiyo mafunzo haya yatakuwa ni ya siku 4 kwa upande wetu sisi, na tunawasaidia kuweza kujifunza jinsi ya kuibua bunifu kwenye matokeo ya utafiti wao na jinsi ya kuweza kuchakata huo ubunifu na kuwa bidhaa na kuweza kupata hakimiliki na kuweza kupata kunufaika. Lakini pia tutawafundisha jinsi ya kupeleka matokeo ya utafiti kwenye jamii na viwanda na jinsi ya kuandika miradi ya wanasema miradi ya intervention, ni miradi ambayo inapelekea kupata matokeo ya usuluhishi wa matatizo ya wananchi. Tunasema ni miradi suluhishi kwamba isiishie tu kwenye utafiti wa kwenye makabati na kwenye maabara, bali waweze kuandika maandiko mengine ya kutumia hizo taarifa za tafiti zao kuwa suluhishi za matatizo ya wananchi. Kwa hiyo kama COSTECH, kama Tume ya Sayansi, tunashukuru sana kwamba SUA amekuwa ni mmoja mkubwa wa wadau wetu na tunafanya kazi nyingi sana, na tunashukuru kwamba wanaendelea kutuamini na kutuomba kuja sehemu kama hizi na pia kuwa na kushare our experience na uzoefu wetu katika kuendeleza ubunifu na utafiti hapa nchini, sababu COSTECH pia ni taasisi ambayo inatoa fedha za utafiti hapa nchini, na SUA ni moja ya taasisi ambayo inapata fedha nyingi pia kutoka hapa COSTECH. Kwa tungependa kuona hizo fedha wananchi wanaziona katika matokeo ya utafiti. Sisi wasomi tuende sana kwa wananchi, kazi zetu zitokane na matatizo ya wananchi. Kazi nyingi zimekuwa zikianzia kwenye madeski na kwenye mitandao. Sasa zile hazifiki mbali kwa sababu wananchi wanakuwa hawaelewi au mtafiti mwenyewe haelewi matatizo ya wananchi. Kwa wito ni kwamba tuongeze kwa ule sema linkage kati ya wasomi na wananchi, na kufanya hivyo tuwapeleke watafiti wetu na wahadhiri wetu wakajiunganisha na wananchi na wenye viwanda ili waweze kufahamu matatizo yao. Sasa ndio waje watunge tafiti za kufanya. Bila hivyo tutakuwa tunafanya tafiti ambazo ni za hewani ambazo haziwafikia wananchi. Lakini pia wananchi na serikali kwa ujumla na wenye viwanda, huu ni wosia kwamba waje kutafuta maarifa kwenye vyuo vikuu. Huku ndipo kuna maabara, kuna wataalamu, kuna mitambo ambayo ni mali ya serikali. Kwa hiyo wakiwa na matatizo mengi wasikimbilie kwenda nje ya nchi kwanza, bali waje kwanza kwenye vyuo vikuu na taasisi za serikali na za binafsi ambazo zina utafiti na miundombinu, waweze kuleta matatizo yao na kushirikiana. Wananchi pia wengi hawafahamu uwezo wa vyuo vikuu. Vyuo vikuu na vingi havijui matatizo ya wananchi. Kwa nafikiri ni jukumu la sisi sote wawili. Kwa niombi kwamba kila mtu afanye sehemu yake, na mimi naamini kwamba watafiti wanakuwa na kazi nyingi sana za kufundisha, lakini bado wanatakiwa kwenda kuona wananchi wao, hasa wadau wao, kupitia NGOs, kupitia CBOs, kupitia ofisi za serikali, wanaweza kufahamu matatizo yako wapi. Sasa hivi tumepiga sana hatua. Mwanzo tulikuwa tuna shida sana ya kutumia vitu vya ndani, sasa vimebuniwa na Watanzania wenzetu. Sasa hivi tunaona kwamba Tanzania wenzetu ambao wamebuni vitu vyao vinatumika na serikali na watu binafsi. Hii inatia sana moyo. Tumetoa fedha nyingi kwa wabunifu, tuna mfuko pale wa sayansi. Mwaka huu tu tumetoa bilioni 1.4 mwaka huu tu wenyewe ambao umeisha wa fedha kwa wabunifu wengi na vikundi. Kwa hiyo unakuta hiyo imepelekea sana kuimarisha mifumo ya kibunifu nchini. Tumesaidia vituo vya ubunifu karibu 54 nchi nzima kuanzishwa, na hapo sio kipo kimoja. Ina maana kwamba tunaweka ile miundombinu ya kusaidia wabunifu iwe karibu kwa wananchi. Lakini pia hii kuwa na uwezo wa kuunganisha wadau kama mabenki, kama CRDB sasa hivi, kama UN, UNDP, kutoa fedha kwa wabunifu wetu ambao wana bidhaa zinazokwenda sokoni, pia imeongeza ushirikishaji wa wadau wengine. Kwa nafikiri nikisema hali ya sayansi sasa hivi nisemeje, na kwamba tumeendelea sana kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Mara nyingi sana watu walifahamu kwamba utafiti unaishia tu pale kwenye ukitoa machapisho ya utafiti, wakisahau kwamba utafiti na maendeleo ya utafiti ina maana kwamba baada ya hiyo machapisho basi mtu aweze kutumia machapisho hayo kwenda kufanya utatuzi wa matatizo ya wananchi. Kwa kikubwa ni uelewa. Kwa tunachofanya hapa sisi ni kuendeleza huo uelewa, na lakini issue ya sera na sheria zipo. Tuna BRELA ambayo inafanya usajili na COSTECH ambayo inasaidia utaalamu wa kufanya usajili. Tuna COSOTA Ambao wanasaidia kufanya usajili wa haki miliki. Kwa sheria na miundombinu na taasisi zote zipo. Kikubwa ni uelewa wa watafiti wengi. Kwa mimi binafsi nimefurahi sana kuwa hapa leo kwa hizi siku 4, na niseme tu kwamba tutaendelea kwa pamoja na kushirikiana.
Majina yangu ninaitwa Veronica Marceli Rohho, ni afisa kilimo mwandamizi, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, idara ya shamba mafunzo au Model Training Farm. Mafunzo haya ya leo yametusaidia sisi ambao ni wanateknolojisti kujitambua kwamba na sisi tunahusika katika kuandaa utafiti, na bahati nzuri hao watu wa COSTECH wametuelekeza vizuri kwamba endapo utakuwa umeweza kuvumbua au kufanya utafiti wa teknolojia fulani, unaweza kuwaona wakakusaidia namna ya kuweza kuendeleza tafiti yako. Niseme nashukuru mradi wa HEET kwa kutuwezesha sisi kuweza kujengewa uwezo siku hii ya leo. Kwa kweli ni mambo mengi tulikuwa tunajiona tunajiweka nyuma kwa kuto kujua, lakini mafunzo haya ya leo yametufumbua macho sana kuweza kutambua kwamba tunapaswa kufanya nini. Tunatakiwa tufanye ubunifu na creativity katika majukumu yetu ya kazi kuweza kuiletea chuo tija pamoja na taifa kwa ujumla.
Majina ninaitwa Moses Matayo Mlengela, ni mkufunzi kutoka idara ya uhandisi kilimo, Shule Kuu ya Uhandisi na Teknolojia, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa kweli tunashukuru, tumepokea kwa furaha mafunzo haya yanayotolewa siku ya leo. Ni mafunzo ambayo yanasaidia wafanyakazi hasa kada hizi za wasaidizi wa wanataaluma katika kazi zao, na kiukweli niseme tu kwamba yamekuja wakati mwafaka kwa kuwa ni wakati ambao kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia. Niseme yatasaidia wafanyakazi mafunzo haya ili katika kuongeza ufanisi kwenye shughuli zao za kazi zao za kila siku, hasa katika kufanya tafiti na kufanya uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali za kilimo. Chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo ni chuo kikubwa sana hapa nchini ambacho kinategemewa katika kilimo. Kwa hiyo mafunzo haya yatasaidia wakufunzi na wafanyakazi wote kufanya shughuli zao za kiutafiti na kufundisha kwa ufanisi zaidi, hali ambayo itapelekea kuongeza tija katika uvumbuzi wa teknolojia na katika maendeleo na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee kwetu sisi wafanyakazi, kwa sababu mafunzo, elimu haina mwisho, na ukishafanya kazi chuo kikuu kila siku unapaswa kusoma kwa sababu teknolojia zinabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo tunaushukuru uongozi wa chuo, lakini pia tunaishukuru serikali kwa kuweza kuandaa mafunzo haya kwa wafanyakazi wake, kwa sababu ni njia pekee ambayo inatusaidia sisi wafanyakazi kuweza kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia.